Evelyn, nakupenda sana, lakini asubuhi mbele ya mchungaji nikuuliza utaondoka na mtu huyu, ukaniambia nitakwenda. Kwa hiyo nakuruhusu uende kwa amani. Huko unakokwenda Kamachumu, kuna naweza nikasema ni mtoto wako, wewe ni shangazi yake. Jeni, sijui upo Jeni, nakuomba hapa mbele. Jeni Ruikira, nakuomba. Huyu ni mjukuu wangu, lakini ana wajukuu kule Kamachumu. Kwa hiyo kama Kamachumu wangekuwa wabaya, huyu angesharudi. Kwa hiyo umeenda kwenye mikono salama. Mimi namuita mjukuu, wewe ni shangazi yako, lakini ni dada yako. Atakuongoza huko kijijini Kamachumu, Irogero, utaishi salama. Asante. Naomba nikuruhusu. Nenda ukapumzike. Asubuhi alikuja mchungaji nyumbani akafanya ibada. Yako maneno aliyozungumza mchungaji, lakini yako maneno ambayo mama yako amekuasia kutoka Agano la Kale, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Naomba mkayaishi hayo, wewe na Richard mkayaishi, mkiyasoma mkayaelewa na mkayatimiza, maisha yenu hayatakuwa na shida. Mtaendelea vizuri kama mimi nilivyoishi na msichana wangu huyu.
MC Kato kisha baby.